Karibu sana kwa channel ya Baba Jimmy. Leo niko hapa na Mama Jimmy. Tunataka kuongelea kitu ambayo pengine wengine hawatataka, pengine wengine watataka. Ni video idea tofauti kidogo, na nataka nieleze kuhusu vita vya kiroho, jinsi tulivyopigana vita vya kiroho, venye tulipiga vita na mambo ya kurogwa. Unajua tulipitia vitu vingi sana juu unajua tulikuwa tunarogwa na ilibidi tuombe sana, ilibidi tulikuwa kwa mambo kama kesha na kufunga, na kuna vita vya kiroho vingi sana. So nataka nieleze hizo zingine, pengine itakuwa story, ingine itakuwa mafundisho, na pia nieleze vitu ambayo vinahitajika kwa hiyo vita vya kiroho. Maana vita vya kiroho haifai ufanye kama haujajiandaa. Inastahili uwe umejipanga, na unajipanga namna gani kwa vita vya kiroho. So hiyo ndio baadhi ya vitu nataka tuongelee kwa hii video. Mama Jimmy, itakuwa mzuri.
Yeah.
Itakuwa mzuri. Mungu akipenda hii video inaweza ikasaidia watu. So, kitu ya kwanza, kuna mastori zingine ambayo hata ingine nimeshaeleza, lakini nitaeleza tu tena juu pengine wengine hawajasikia. Sisi tulikuwa tunaishi side za Kiminini, Kitale. Na tulikuwa kwa kijiji ndani, kuna wachawi wengi, kuna waganga wengi kwa hiyo area. Na venye tulienda huko walikuwa wanatupiga vita sana sana sana. Na watu wengi, si hata mtu mmoja, si watu wawili, kuna wengi walikuwa wanaturoga, wanatufanyia vitu vingi. Na hiyo ni kabla hata kuoana na Mama Jimmy. Hiyo ilikuwa tangu tu kitambo sana. Na mwanzo venye tulienda, mimi nilienda nikiwa na miaka 12, nilikuwa ningali mtoto. Tulienda kama familia wote kwa sababu baba yangu ndiye aliitwa kwa kazi ya huduma huko. So mimi nilikuwa ningali mdogo na hatukukuwa tunajua mambo ya uganga, mambo ya uchawi, vita vya kiroho. Na Mungu alitusaidia venye tuliendelea kuishi huko, tukaendelea kupata uzoefu wa hiyo vitu. Na ikawa mzuri. So lakini tulipigwa vita sana na kafika mahali tukaanza kujua jinsi tunavyostahili kupigana vita vya kiroho, haswa sana kwa mambo ya mapepo, kufukuza mapepo na kupigana na laana. Aidha iwe kuna laana ina kama tatu, kuna laana ya ukoo, kuna laana ya mdomo, kuna laana ya uchawi ya uganga. So kupigana na hizo laana, kuziondoa, kufukuza mapepo, vitu kama hiyo. Tulijifunza vitu vingi na nataka nijaribu niguzie guzie hii vitu kwa hii video. So kitu ya kwanza ningependa kueleza kama stories zingine. Sisi kama ni kudeal na mambo ya madawa, tumai deal nayo live live. Madawa ya uchawi. Kuna wakati, hii ni baada ya kuoana na Mama Jimmy. Sijui nini linituma nje ya gate hiyo siku, lakini tulikuwa na gate mbili kwa boma. Kuna gate main penye tulikuwa tunapitianga na kuna gate ingine huko nyuma yenye hata haikukuwa inatumika, kuanga tu imefungwa. Na sikukuwa naenda side hiyo sana, lakini hiyo siku nikaenda na nikatembea na nikapata kitu yenye wameficha chini kwa hiyo gate, ni kama madawa fulani, yani wameweka kwa karatasi ndani nylon na imefichwa hapo, na ilikaa tu kama red red, sasa majani, sasa red red hivi. Na kwa wakati huo tulikuwa na mashida kadhaa kwa boma, nafikiri ilikuwa watu ni wagonjwa, si ndio?
Ni watu walikuwa wanagonjeka vibaya sana.
Alafu hata kuna vitu ilikuwa inapiga kelele kwa mabati, na si ati ni mtu saa zingine. Unajua kuna wengine ni wachawi na runners, hiyo tunajua, lakini hii nayo ilikaa different, ilikaa tu yani vitu hata ukienda unaweza kosa pengine kitu, hata hakuna kitu kwa ama sijui nini, lakini wache tuendelee na story kwanza. Sasa tena hata umbwa ilikuwa mgonjwa, ilikuwa inakohoa vibaya. So venye nilipata hiyo madawa nikaichukua tu, sikuiogopa, nikapelekea baba yangu, na baba yangu naye hakuogopa. Akaomba tu, akakemea hiyo mambo, akaomba na tukaichoma hiyo madawa. Na wakati tulimalizana na hiyo vitu, wenye walikuwa wamegonjeka kwa hiyo boma walipona. Umbwa naye ikapona tena, hadi hiyo vitu ya kupiga mabati usiku ikaisha. So inaonekana ilikuwa kitu ya kiroho. So hiyo ni kitu moja. Vitu zingine zimekuwa nyingi sana. Unajua ikafika mahali wazazi wangu walikuwa wanafunuliwa.
wanaweza funuliwa kama kuna uchawi au uganga wamesukumiwa. Yani wakiuliza Mungu wanapata jibu. Kama live live, yani wanaweza uliza tu na wapate jibu. So ilikuwa rahisi kutambua kama kuna uchawi au uganga yoyote imetukujia, na hiyo ilitusaidia pakubwa katika kuelewa ulimwengu wa kiroho. So kuna ingine, kwa mfano, kuna siku ingine kuna mtu jirani alikuja na alikuja kuturoga. Hii story nafikiri nilieleza kwa video ya juzi hata, si ndio? Yeye ni jirani na ni kama pia wanakuangako na hii mambo ya uchawi, na alikuwa anakuja kuomba pesa kwa baba yangu, na kawaida ni kama wengine ni kama wakitaka kuja kuomba pesa anakuja na uchawi yao ndio atukubali kuwapea pesa ama sijui nini. Lakini baba yangu alikuwa anamsaidianga tu, si ati uchawi au uganga inafanya asaidie. Lakini huyu mtu alikuja, alikuwa amelewa, mlevi, na amekuja ati kusalimia baba yangu, badala amsalimie tu vizuri anakuja kumhug. Alafu wakati anamhug anaanza kupaka kitu na mkono nyuma ya shingo ya babangu, na babangu anacheka juu babangu anajua tu anarogwa. Na akaongea nini, akamsaidia akaenda. Na babangu akaenda kuomba na mama yangu, akapata kweli, alikuja akaleta hiyo mambo, aliwaroga na wakaomba tu na ikashindwa mara moja. Unajua, nataka kuingia kiundani kueleza mambo ya kiroho lakini kitu yenye nataka kutangulia kusema, hii mambo ya kiroho kuna mengine hautapata yenye imeandikwa kwa Biblia. Kuna yenye imeandikwa na kuna ingine tumepata kwa uzoefu. So ukiona hawezi kuiamini ni sawa, hii ni vitu tumeipitia na tena Biblia haipingi, unaona? So hakuna mahali penye Biblia inapinga yale ambayo tunaiamini na yenye tunaifanya. In fact huwa yani ina support position yetu kulingana na Biblia. But jinsi ya tuseme kuvunja nguvu za giza na jinsi ya kuomba kuondoa hizo uchawi na laana hatujapata ikielezwa tu kwa uwazi ndani ya Biblia. Ni vitu tumepata kwa uzoefu baada ya muda, na ni kupitia kwa kukua karibu na Mungu, uhusiano na Mungu na Mungu mwenyewe kutuelekeza katika hii safari ya wokovu. Na ni vitu ambayo hata Mama Jimmy ameshuhudia sana. Mama Jimmy, ama uko na story yoyote?
Wacha ueleze.
Elezea. Eleza tu kiasi vile huwa tunaomba, si ndio? Tuseme venye inaweza kuwa kama ushuhuda, si ndio? Kwa sababu mara mingi mimi naweza kuwa nimekufa moyo ama niko na uoga ama Mama Jimmy amekufa moyo ama uoga. Unaweza eleza inakuanga aje venye tunaomba tu?
Sasa unajua hiyo kwanza, kitu ya kwanza sisi kama Baba Jimmy amekufa moyo, mimi nimekufa moyo. Unapata saa zingine nyinyi wote mmekufa moyo mara moja. Sasa si kitu yenye huwa tunafanya, nasema tunakaa chini, tunatubu sisi wenyewe, tunaomba, tunakemea kwa sababu unajua
Unajua nini? Tunatubu, tunakemea, alafu
na inaisha hivyo.
hivyo tu.
Hivyo tu.
Unajua watu wengine wamezoea process mrefu. Hii vitu ukijua jinsi ilivyo, si kitu ya kuogopa. Si kitu ya kuichukulia ati ni kitu kubwa yenye hawezi kuishinda. Ni kitu simple ambayo tuko na nguvu kupitia kwa Yesu Kristo. So, hiyo ndio nilitaka nieleze kwanza. Hii ni vitu ambavyo tumepata kwa uzoefu wetu na pengine itasaidia mtu mwingine huku nje.
Na hiyo uzoefu ni kama Mungu naye anakuonini. Unajua si vitu mingi kweli iko kwa Biblia. Juu hiyo kitu inafanya saa zingine Mungu mwenyewe ni kama anatumikia ndani mwako, anaanza kupea uzoefu ma vitu ingine ukiendelea kumtumikia zaidi. Toa basi.
Sawa, toa.
Enda kubadilisha na kupea, fanya hii.
Na ufunge mlango.
Ukiomba hii style Mungu anatenda, ukifanya hii Mungu anatenda.
So, kuingia sasa kwa mambo ya vita vya kiroho. Hiyo ndio nataka ni ikuwe lengo kubwa ya hii video. Ni vita vya kiroho. Unaweza nisaidia kwa microphone tafadhali? Asante. So, ndio usaidia kwa Cynthia atoe sweater. Sasa kwa hii vita vya kiroho kuna mambo kadhaa inahusishwa mahali pakubwa sana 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 sana. Inafaa kitu cha kutangulia tu. Asante sana.
Kitu ya kwanza ni kuelewa Injili na ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Kwa sababu katika hii dunia kuna ufalme mbili ambayo zinapigana, na kila mtu ako kwa ufalme moja au ufalme nyingine. Hakuna venye utakuwa kwa ufalme wa tatu, hakuna ufalme wa tatu. Iko tu upande mbili, group mbili. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani, na siku zote ziko zinapigana vita. Na wewe huko ndani ya ufalme mmoja, mimi niko ndani ya ufalme mmoja, kati ya hizo falme mbili. So kitu ya kwanza, inafaa mtu akuwe Mkristo ndiye apigane vita vya kiroho. Maana kama ungali katika ufalme wa Shetani, utawezaje kupigana vita na nguvu za giza na wewe mwenyewe ungali katika giza? Unajua kuna Wakristo wengi wanaweza dhani wako kwa ufalme wa Mungu na bado hajaingia kwa ufalme wa Mungu. Kuna baadhi ya vitu, kuna leo hata sijapanga kusoma vifungu vingi, but kuna Matendo ya Mitume 2:38 ambayo inaeleza kuhusu njia kwa urahisi, yani kisimbo sana ya kuingia kwa ufalme wa Mungu, ambayo inafaa utubu na ubatizwe na upokee Roho Mtakatifu. Haya, na pia kuna Yohana 3:5 ambayo inaeleza kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. So hiyo ndio tuseme cha msingi zaidi. Kama hujabatizwa, kulingana na maneno ya Yesu Kristo mwenyewe, wewe haujaingia kwa ufalme wa Mungu. So hiyo ni mahali pa kuanzia. Soma Biblia, hata kama inawezekana soma Agano Jipya yote, uelewe maneno ya Yesu Kristo. Maana Yohana, nafikiri ni Yohana 12:47 hadi 50 inaeleza kuhusu Yesu Kristo ati hakuja kuhukumu bali kuokoa. Lakini yule mwenye atapuuza maneno yake anaye amhukumuye. Neno hilo Yesu alilosema ndio itamhukumu siku ya mwisho. So kwa hivyo uanzie wapi kusoma maandiko? Anzia kwa Agano Jipya, maana aswa sana neno la Yesu Kristo ndio itatuhukumu sisi siku ya mwisho. So shika hiyo na uzingatie maneno ya Yesu Kristo iko hapo ili tuitii, sio kusikia tu na kupuuza. Kila kitu Yesu alichosema yani alisema ili tuweze kuizingatia. Ati yule mwenye anasikia na kupuuza ni kama mtu mpumbavu ambaye alijenga kwa mchanga na mafuriko yalipokuja hiyo nyumba ikaanguka. Lakini mtu mwenye anasikia na kuiweka kwa matendo, kuizingatia, huyu ni mwenye hekima ambaye alijenga kwa mwamba, na hiyo mawimbi na mafuriko yalipokuja hiyo nyumba haikuanguka. So sikiliza neno la Mungu, uiweke kwa matendo. Haya, na uhakikishe jaribu, yani ukuwe karibu na Mungu. Tena kumbuka amri kubwa. Wakristo wengi wamesahau amri iliyo kuu ambayo ni nini, Mama Chimi? Unajua?
Upendo.
Upendo. Penda Bwana Mungu wako na moyo wako wote, nguvu zako zote, akili zako zote. Yaani tumpende Mungu na maisha yetu yote. Hata Mungu aseme leo nataka uende uishi mahali fulani upeleke Injili, unasema sawa, kwa sababu ya upendo kwa Mungu. Na upendo, amri ya pili inayofanana nayo, penda jirani yako
nafsi yako.
Kama nafsi yako. So upendo ndio kitu muhimu zaidi. Mtu mwingine anaweza kuwa amezingatia sheria zote za Yesu. Amejaribu ati oh, usiibe, sijaiba, usifanye usherati, sijafanya usherati, usitamani, sijatamani, lakini moyo wa upendo hana. So hiyo kweli atakuwa amefuata kana kwamba ni orodha, lakini hajazingatia upendo. Sasa watu, tuwe na upendo, tuwe tunamfuata Mungu, tupende Mungu zaidi ya kila kitu duniani hii. Yesu alisema mtu kama haezi kuacha baba na mama, mke, watoto, nini, kila kitu, hata kuacha maisha yake, haezi kuwa mfuasi wangu. Kweli lazima tukubali kuacha vyote ndio tuweze kumfuata Yesu Kristo. So kitu ya kwanza kwa vita vya kiroho, hakikisha wewe ni Mkristo na uko kwa ufalme wa Mungu. Kwa sababu kama hauko kwa ufalme wa Mungu, hautaweza kupigana na nguvu za giza. Kukuja sasa kwa kitu kingine, vita vya kiroho. Nimeambiwa ati katika ulimwengu wa kiroho sisi ni kama viumbe vya mwanga, na hizo viumbe kama sisi ni Wakristo, the more venye tuko na imani nyingi, hiyo mwanga iko juu ama iko chini. So kama mimi imani ni kidogo, nitaonekana taa yenye haina nguvu sana.
Kama imani ni nyingi, nitakuwa namulika zaidi kwa ulimwengu wa kiroho. So, imani ni kitu muhimu sana. Kama hauna imani, maombi yako pengine sasa hata haitasikika. Pengine haitafanya, inaweza sikika, but pengine haitafanya kazi kwa sababu ni kulingana na imani yetu. Haya, kukuja sasa kwa mambo mengine ambayo tunapitia tunapotaka kuelekeza mtu kwa ubatizo ama wokovu, ama tuseme kufunguliwa katika maisha. Mama Jimmy, kuna vitu kadhaa tunapitianga. Sijui kama umezishika zote. Kitu ya kwanza mtu akitaka kuokoka inafaa afanye nini?
Kukombolewa,
Ndio, hiyo ni moja.
fanyiwa ukombozi,
Hiyo ni moja. Haya, alafu hiyo ni moja ingine.
jeraha la moyo, alafu
Hizo ni mbili.
kutubu, kubatizwa, kupokea Roho Mtakatifu.
Yeah. So, kuna moja ingine nafikiri kwa umeiwacha, si ndio? Lakini umejaribu. Haya, so kitu ya kwanza ambayo huwa tunafanya ama kitu ya kwanza inafaa mtu afanye ndio amfuate Yesu Kristo ni kujisalimisha, kusalimu.
Sahihi.
Lazima ukubali kuacha vyote, uachie kila kitu Mungu. Kama umeshikilia kitu chochote kwa hii dunia, hata Biblia inasema nini? Mtu mwenye ana, okay, sijui kwa Kiswahili. The one who puts his hand to the plow and looks back is not fit. So mtu mwenye anataka kwenda mbele lakini tena anaangalia nyuma, huyu hastahili. So lazima tujisalimishe, tuachie Mungu kila kitu na roho moja. Sema Mungu, hapana, nimekuachia everything. Haya, alafu uende hatua ya pili, toba, kutubu. Na hiyo itakuja pia kwa upande wa vita vya kiroho. Toba muhimu sana, kwa sababu wakati tunatenda dhambi tunapea ruhusa kwa shetani kuingilia maisha yetu. Unaona? Biblia inasema nini? Ni katika Waefeso, sikumbuki wapi, lakini ati muwe na hasira ila msitende dhambi. Hasira ni hisia ya kawaida, but ukiruhusu hiyo hasira ingie ikuwe kama dhambi, sasa hapo utakuwa umeleta shida. Tena inasema jua lisichwe kama uchungu wenu bado haujawatoka. Sijui licha mtampa ibilisi nafasi, kitu kama hiyo. So kwa mfano, yani kwa hiyo inatufunza nini? Hiyo hasira ama uchungu ama nini inapea ibilisi nafasi. So kumbe mapepo kutushambulia ni sisi wenyewe tunawapea nafasi. Sisi ndio tunafungua mlango. Haya. So lazima tuwe tumetubu kila kitu ndio tuingie kwa vita vya kiroho. Kutubu ni nini? Ni kubadilisha mawazo yako. Ndio kuna sehemu ya kuomba Mungu akusamee. Unasema Baba Mungu, naomba nisamee. Tuseme kwa mfano mtu akiwa mlevi ama msherati, si ndio? Kutubu sio kusema Mungu nisamee na umepiga hesabu venye unaenda kukunywa ulewe tena jioni. Hiyo sio kutubu. Kutubu unaomba Mungu, naomba nisamee na nimeamua kuanzia siku ya leo sitarudia tena. Ni kubadilisha mawazo pamoja na njia zako. So inafaa kutubu kiukweli. Tena uende sasa, huwa tunapitia jeraha la moyo, hiyo ni baadaye. Huwa tunapitia ukombozi. Ukombozi ndio sasa kudeal na laana na mapepo, damu ya ukoo, vitu yote kama hiyo. Hiyo ni tunaiwekanga tu jina ukombozi, mtu aweze kukombolewa. Na hiyo ndio vita vya kiroho ile sasa tuseme ya nguvu kidogo, ama tuseme hiyo ndio watu wengi wanaweza kuwa wanataka kujua. Na tena tunaenda jeraha la moyo, na tena tunaenda nini? Kubatizwa. Alafu baada ya kubatizwa mtu aweze kujazwa na Roho Mtakatifu. So ndio process. Lakini nataka nieleze sasa zaidi kuhusu ukombozi. Maana hiyo ndio najua watu wengi wanataka kujua, lakini ubaya mtu asipoelewa cha msingi ya toba na kila kitu, anaweza jaribu kuenda vita na shetani na kumbe hayuko sawa. Katika ulimwengu wa kiroho nimefundishwa kuna vitu vingi ambayo hatuioni kwa macho. Kuna vita ambayo iko na ati katika ufalme wa shetani wamejipanga kama jeshi. Kuna wakubwa hadi kwa wadogo. Mapepo wanakuanga haswa sana, mapepo za kawaida wanakuanga wale wa chini kabisa. Hao ni wa chini tu. Alafu kuna mapepo pengine wakubwa, na hadi kuna malaika za giza ambayo wako juu, na hadi mwisho ni shetani mwenyewe ndio ako juu.
kwa ufalme wa giza. So sisi huwa hatudeal na malaika. Hiyo hata hatuna uwezo. Hatuendi vita na hizo nguvu za giza, maana hiyo ni ya Mungu mwenyewe akitaka kupiga vita. Kwa sababu jiulize, kama mimi na wewe tungekuwa na uwezo wa kutupa malaika wa giza katika moto wa milele, si tufunge basi shetani saa hii tumtupe kwa moto wa milele? Lakini hatuna hiyo uwezo. But Yesu alisema nini? Tuna mamlaka juu ya magonjwa na juu ya mapepo. Sasa nataka kwanza nifunze kidogo kuhusu mamlaka. Mama Jimmy, wewe uko na mamlaka?
Mamlaka chini.
Nimesema nini?
Niko na mamlaka, niko na mamlaka hata ya.
Mama Jimmy. Sasa nani ako na mamlaka juu ya mapepo na juu ya magonjwa? Ni nani? Wewe unajua?
Shetani.
Wanakuanga nani? Nani ako na mamlaka ya kuziondoa?
Ni Mungu.
Alafu?
Alafu sisi wenyewe.
Lakini haswa sana nani? Sio mtu yeyote. Kuna watu wengine hawana mamlaka. Inafuatana sasa na Mkristo.
Na roho yako.
Mkristo.
Kristo. Unajua watu siku hizi wanajiita Wakristo wengi.
Si ndio Mkristo wa ukweli?
Sasa
Mtu mwenye ako kwa ufalme wa Mungu. Ako na mamlaka. So, wengine wamezoea kwamba lazima pasta ama mtu mkubwa ndio ana uwezo ama anaweza kufanya vitu hiyo. Hiyo ni uongo. Ndio nimesema inafuatana na nini? Imani. Na kama wewe ni Mkristo, kama uko kwa ufalme wa Mungu. Kama wewe ni Mkristo na uko na imani, hiyo kazi unaweza. Hakuna mtu mkubwa wala mtu mdogo katika ufalme wa Mungu. Sisi wote ni kama wandugu. Mtu asiwahi kukudanganya ati kuna mtu mkubwa na mdogo. Ndio Mungu anateua wengine kufanya kazi kubwa, lakini si kwamba ati hao ni wa maana kuliko wewe. Hapana. Sisi wote ni wa maana machoni pa Mungu na wote tuko na kazi ya muhimu katika ufalme wa Mungu. Haya, so mamlaka. Yesu, kuna mfano mzuri ya mamlaka, inakuanga Yesu na Petro. Petro alifanya nini? Alitaka kutembea kwa maji. Tunakumbuka hiyo story, Mama Jimmy? Yesu alikuwa anatembea juu ya maji. Hawa wanafunzi walikuwa kwa boat, inakuanga nini? Dhoruba ama nini? Fikiri. Na Mama Jimmy, unakumbuka hiyo story? Petro akasema nini? Alisema, kama ni wewe Bwana, niite nikuje nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Haya, Petro alitembea juu ya maji ama hakutembea?
alikuwa muoga.
Lakini alitembea ama hakutembea?
Alitembea.
Alitembea. Alitoka nje akaanza kutembea. Alafu nini ikafanyika? Uoga ikaingia.
Hiyo uoga
Hiyo uoga ikafanya nini?
ikafanya akaanza kuzama.
Akazama. Ikabidi Yesu amuokoe. Wakati, kitu ya kushangaza sana, wakati alianza kuzama na Yesu ikabidi amuokoe. Yesu aliambia Petro, ulijaribu, uko sawa. Alimwambia hivyo kweli?
Imani.
Alimkemea. Yesu alimkemea kwa sababu hakukuwa na imani, yani hakufuata.
Imani hakukuwa nayo.
Yesu alisema njoo, hakusema jaribu kukuja. Alisema njoo, kuja. So Yesu anaposema kitu tuifanye, lazima atakuwa amepeana mamlaka ya kufanya nini? Ya kuifanya. Jiulize, kama Yesu, kama Petro angesema, Yesu anatembea juu ya maji, wacha nami nijaribu, na anaruka tu nje. Angefanya nini kama Yesu angemwambia njoo? Si angezama tu mara moja. Lakini kwa sababu alisema Yesu, kama ni wewe nini? Niite. Na Yesu akasema njoo. Sasa wakati Yesu aliposema njoo, akapea Petro mamlaka juu ya kutembea, kwa kutembea juu ya maji. Na kweli Petro alitembea juu ya maji, lakini uoga ikakuja ikaharibu. Uoga isiwe na nafasi mioyoni mwetu kama Wakristo. Uoga ni mbaya sana. Haya, but kwa ufupi, Yesu aliposema tuna nguvu na uwezo, anatupa hiyo uwezo juu ya mapepo na juu ya magonjwa, itatutii. Alitupea mamlaka kwa Wakristo wote. So jitie moyo, jitie imani kwamba wewe kama mwana wa Mungu Una nguvu juu ya hiyo vitu. Haya. Kwa sababu ukijaribu kukemea mapepo kama huna imani, sidhani kama zitakutii. Kuna wengine story mzuri, wana saba wa Skiba. Hiyo jamaa iliwararua kama hawakuomba venye inafaa. Sasa unajua kuwa inafaa mtu ahakikishe yeye ako kwa ufalme wa Mungu na tena awe na imani. Ajue Mungu amempa uwezo juu ya hiyo vitu. So kusonga mbele kwa mambo ya vita vya kiroho, mambo ya kufukuza mapepo, sisi tuko na mamlaka. Na tunapoomba hatuombi kuomba Mungu, tunaomba juu ya hiyo vitu yenyewe, kana kwamba vinatusikia, hata kama ni magonjwa, hata kama ni mapepo. Na wacha nitoe mfano. Kuna kuomba kwa mamlaka ya kukemea na kuna kuomba Mungu. Different ni hivi. Wacha tuseme Mama Jimmy kichwa kinamuuma, si ndio? Mimi nikitaka kuomba Mungu nafanya hivi. Baba Mungu, naomba ukaweze kugusa Mama Jimmy kichwa, ukaweze kumponya uchungu yote ikwishe katika jina la Yesu naomba. Hiyo ni kuomba. Nani? Mungu. Haya. Lakini kuchukua mamlaka juu ya hiyo ugonjwa jinsi Yesu alivyotupea mamlaka, mimi huwa naomba hivi. Hii ndio venye mimi nimezoea. Mimi nachukua imani yangu na nasema katika jina la Yesu naamurisha hiyo uchungu toka katika jina la Yesu ukaweza kumwacha mara moja. Naamurisha uponyaji juu ya Mama Jimmy katika jina la Yesu Kristo. Si ati unaomba Mungu, unakemea hiyo kitu. Ni kwa mfano, tuseme tuko na Jimmy, tuko na umbwa, tuseme imeingia kwa nyumba, si ndio? Tuseme ni Jaira. Umbwa yetu imeingia kwa nyumba na mimi naambia Jimmy, enda fukuza umbwa. Na Jimmy anaenda anaiangalia tena anarudi kwangu anasema, baba, naomba kweli nifukusie hiyo umbwa tafadhali, na kuomba kweli kweli kweli, tafadhali fukusa hiyo umbwa tafadhali, na kuomba kweli baba yangu fukusa hiyo umbwa. Na mimi nakasirika nasema, wewe kijana, nimekuambia fukusa umbwa, sijakwambia ukuje uniombe mimi nifukuse, niliambia wewe ufukuse. So wakati Yesu alitupa kazi ya kuponya wagonjwa, hakusema hata ombea wagonjwa, alisema ponya wagonjwa. Unaenda tu na unaambia ugonjwa toka katika jina la Yesu. Alitupea mamlaka. Si kwamba lazima tuende tena kuomba Mungu naomba ponya huyu mtu, Mungu naomba ponya huyu mtu. Na ndio kila mtu itakuwa kwa imani yake. Mimi imani yangu ni hivyo, mimi nakemea magonjwa. Na si kila siku watapona, lakini mara mingi pia huwa wanapona. So kama imani yako ni kwa kuomba polepole sauti ndogo, ni mzuri. Mimi napenda kukemea kwa sauti kubwa. Ni kulingana na imani, na tena hakuna right way na wrong way, ni kulingana na imani yako. But nataka ni funze kidogo, pengine itaelimisha mtu aelewe kiundani kuhusu hiyo vitu. Haya, kwa upande wa kukemea mapepo ni hivyo hivyo. Hatuombi Mungu naomba tafadhali fukusa hii pepo ama fukusa, funja hii laana. Hapana, tunafunja hiyo vitu. Hiyo vitu tunaivunja. Nguvu za giza wanatuogopa. Mapepo wanakuogopa kama uko na imani. Wakati unakuwa na imani, mapepo wanakuogopa kwa sababu wanajua una uwezo wa kuzifukuza. Lakini kama wewe utabaki kukufa moyo na uoga, mapepo wanakuchezea kwa maisha yako. Ama nini, Mama Jimmy?
Yeah.
Uoga, mapepo wanakuchezea, hapana mchezo. So, shida niko na vingi vya kusema. Yaani, Mama Jimmy, sijui nitafanya aje. Tafunza tu, si ndio? Hii video itakuwa mrefu. Mwenye atataka atafurahia, mwenye hana haja hata watch. Ni sawa. Mimi lengo ni kusaidia watu wenye wanahitaji usaidizi katika maisha yao. So, tena kitu kingine, si lazima mtu akuombe. Kama una imani unajiombea. Mimi mara mingi nikiwa nimeshushika moyo, nikiwa nimepata wasiwasi mara moja ama uoga, mimi nakemea hiyo vitu mimi mwenyewe. So hata Mama Jimmy huwa anajiombea pia. Hiyo vitu unajiombea. Juu Mkristo una mamlaka. Sasa hata kama mapepo imekuattack wewe, unakemea. Kitu kingine, wengine wanafikiria ati mapepo hawezi kushambulia Mkristo. Hiyo ni uongo. Mapepo wanaweza kushambulia na huwa wanashambulia kila mtu. Na natumia neno gani kushambulia? Unajua kuna neno ngine kupagawa na pepo. So unajua maana ya kupagawa na pepo? Hiyo neno siipendi sana. Maana si ati huwa watu wengi wanapagawa na pepo. Kupagawa, pengine tutoe mfano ya mwendo wa simu ambaye anatembea kwa barabara, kichwa imeruka. Yeye amepagawa na pepo.
Yaani pepo pengine inaishi ndani mwake. Wengine hata ni Wakristo ama nani, watu wa kawaida, wengine si ati pepo inaishi ndani mwao, bali pepo inawapigia vita kutoka nje. So ukisikia kwamba ati kuna pepo fulani imekuja kukutesa kwa maisha yako, si kwamba ati hiyo kitu inaishi ndani mwako. Ulimwengu wa kiroho ni kubwa, mapepo anapiga vita na kila mtu. So mtu asishtuke ati oh, mimi ni Mkristo na kuna pepo inaniattack, inanishambulia. Hiyo ni kawaida. Basi niwaambie, niliwaambia mwanzo nini? Kuna ufalme mbili na hizo falme zinapigana. Lazima utapigwa vita. Biblia inasema nini? Simama imara. Shetani anatafuta, anazunguka zunguka kama simba angurumaye, akitafuta atakayemeza. Hiyo inaonyesha kwamba hatupigwi vita, hapana. Hiyo inaonyesha vita iko. Faa tuchanuke na tupige vita vya kiroho. Aya, so Mama Jimmy, pole, hata wewe uongei sana.
Sasa naona fundisha wewe ndio.
Mimi naongea. Watu watashangaa Mama Jimmy ananyamaza tu.
Mimi nasikiliza.
Shida Papa Jimmy ndiye ana maneno mingi ya kufundisha. Unayo ya kuchangia kwanza?
Ah, wewe wacha ufundishe.
Sawa. Ndio watu wanaweza nione tu kwa mtandao, vitu nimeanza juzi, lakini kazi ya Mungu ndio nimefanya miaka. Hiyo ndio napenda sana. Sasa nimejaribu kueleza, ndio Mkristo anaweza shambuliwa na pepo. Haya, so kukuja sasa ya mambo vya kawaida. Tunapoomba kuna venye huwa tunaomba, na hiyo ni uzoefu tumepata ambaye inafanya kazi. Unaona venye mapepo saa zingine wanachukua uwezo juu ya mwili wa mtu na anaanza kurukaruka na kujitupa tupa, si ndio? Si unajuanga? Kwa kesha watu huwa wanafurahia pepo ikishika mtu na mtu aanze kuwa kama mwendo wa simu akijitupa akianguka chini. Hiyo kitu sio mzuri. Hiyo ni aibu kwa huyu mtu. Sasa sisi huwa hatupendi hivyo, mimi sipendi. Ndio, saa zingine mtu anaweza furahia inakaa fun, lakini sio mzuri juu hiyo inaweza kuaibisha huyu mtu. Kumbuka huyu mtu ni mwathirika. Yeye anaathirika na pepo. Sio mzuri afanyiwe hivyo, akuwe kama kicheko ama akuwe kitu ya kufurahisha watu. Sipendangi hiyo. Ama Mama Jimmy unaona ni mzuri?
Hapana.
Mimi sioni kama ni mzuri. So, huwa tunazuia aje kitu kama hiyo? Kitu simple, kuna maombi fulani ambayo inaweza kusaidia. Si kwamba atitafanya kila wakati, but hii ndio huwa tunaomba. So, kwanza huwa tunaomba kufunga mtu mwenye nguvu. Na venye nilieleza kuna viwango ya uongozi katika ufalme wa giza, kuna mkubwa hadi kwa wadogo. So kuna wale watawala wa juu ambayo pengine wanatuma wale wadogo, enda tafuta mtu fulani. Unaona, so tunaomba, na mimi huwa naomba Mungu, naomba Baba Mungu, naomba funga mtu mwenye nguvu juu ya mtu fulani. Kwa mfano nitakuwa hata wacha nijiombe tu mimi, si ndio? Baba Mungu, naomba funga mtu mwenye nguvu juu yangu, jina la Yesu. Hivyo tu simple. Tena unajua niliwaeleza kuhusu imani. Ukiwa na imani, si lazima urudie maombi mara elfu. Si lazima uombe tu ati ile maombi mrefu. Mungu anakusikia mara ya kwanza, na kama una imani hata mapepo wanakusikia mara ya kwanza. Saa zingine unaweza rudia mara kadhaa, lakini si lazima ukombozi ikiwa kitu ya kuvuruta ikuwe mrefu. So venye nimeomba hivyo nimemaliza. Nimeomba Mungu afunge mtu mwenye nguvu juu yangu. Haya, tunakuja kukemea laana. Kuna na hii, kumbuka, hii yote ya maombi inafaa uwe umefanya toba kwanza, uwe umepitia toba. Usiingie kwa hii vitu kama haujajisafisha, kwa sababu kuna mlango na nitapitia hiyo baadaye. So hiyo ni kitu ya kwanza, omba Mungu afungue mtu mwenye nguvu. Ya pili ni kuvunja laana. Kuvunja laana, kuna laana sana sana aina tatu nilishataja, but kuna laana ya ukoo kama damu ya ukoo. Kuna ingine ambayo ni laana ya mdomo, na kuna ingine ya uchawi au uganga. Yote ni laana, yote ni ya mapepo, na yote ni kama sawa, ni simbo tu kuvunja. Chunga na laana. Laana ya ukoo, simbo. Hiyo si kitu pengine yenye umejiingiza. Pengine umejiingiza kama wewe umekubali kuendelea na hiyo vitu kama ni uchawi ya ukoo ama nini. Hiyo vitu tubu, toka ndani, vunja hizo laana, tutapitia baadaye. Laana ya mdomo ni hatari sana. Unajua mzazi anaweza hata kuambia mtoto, wewe ni mchinga hautawahi faulu shuleni, wewe ni mchinga mstupid. Na kumbe venye amesema hivyo juu ya mtoto yake, ametuma pepo.
Kwa mtoto yake, huyu mtoto aishi maisha ya kushindwa. Wazazi wanaweza ambia msichana, wewe uko na uchinga, hata hautaifaulu kwa hii ndoa yako. Wewe hii ndoa hakuna siku itasimama. Na kumbe ametuma pepo ya kuharibu ndoa ya mtoto yake. Watu wachunge sana na maneno. Juu yeye amekuwa sawa na muganga, amekuwa sawa na mchawi kupitia kwa nini? Maneno yake. Maneno yetu ina nguvu ya kubariki na ina nguvu ya kulaani. Tutumie maneno yetu kubariki wala si kulaani. Tuchunge na maneno yetu sana. Lakini kama umelaaniwa na mtu kwa mdomo, kwa maneno, ni laana tu ya kawaida. Laana zote ni same, inatuma pepo. Laana ni kitu tu yenye inatuma pepo. So mimi kama mtu amenitumia dawa ya uchawi au uganga ama kunilaani na mdomo, hizo laana tu ni vitu vinatumwa tu. Ni kama tu imetuma pepo. Na pepo si kitu nzito sana ya kudeal nayo. Tumepewa mamlaka. Ukiogopa pengine itakusumbua tena zaidi, lakini nafaa kuondoa uoga na una deal nayo. So hizo laana ni kama tuseme kitu imetuma pepo, wewe ni kuivunja. Haya. Laana ya mwisho sasa ilikuwa gani? Ya uchawi na uganga. Hiyo naye venye nimeshaeleza. Hiyo ni kitu tu ya kutuma. So kuomba kuvunja laana sio ngumu. Unaweza omba, Baba Mungu, nakuja mbele zako, naomba ukaweze kusaidia laana zote zivunjwe kuanzia siku ya leo, yote ya ukoo nini. Kwanza uwe umepitia toba, ndio. Alafu nakuja katika jina la Yesu Kristo, ninaharibu kila laana ambayo imekuja juu yangu, laana zote za ukoo, damu ya ukoo juu yangu ninaiharibu yote katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo ninavunja laana zote juu yangu katika jina la Yesu. Kila laana ya mdomo ambayo mtu amekuwa amenena kitu mbaya juu yangu ama kunilaani kupitia kwa maneno ya wanadamu, ninaikataa katika jina la Yesu Kristo, ninazivunja na kuziharibu zote katika jina la Yesu Kristo. Alafu pia kama ya uchawi na uganga, katika jina la Yesu, kama kuna mtu yeyote amenisukumia uchawi, madawa, uganga, nini, ninavunja hizo laana zote katika jina la Yesu Kristo. Hivyo tu, simple. Ina maneno mingi. Kila kitu, kila hatua yote ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka hiyo. Hatuna uwezo sisi wenyewe. Kila kitu ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Haya. Baada ya hapo tunaweza omba kwa sababu kwa mfano mtu akikusukumia dawa ya uganga na hiyo laana ikukujie, hiyo madawa Mama Chimio utaipata
Kama ume
kama wamekusukumia dawa kwa fence? Unaweza jua penye iko kweli saa zingine?
Hauwezi jua.
Hawezi jua, si ndio? Pengine hiyo dawa ingali iko. Haya, so unachukua tu nafasi kidogo kuomba, Baba Mungu, naomba kama kuna madawa yoyote ya uchawi au uganga ambayo nimesukumiwa, naomba utume malaika na uharibu, uchome hiyo vitu vyote katika jina la Yesu Kristo. Hivyo usiwahi kuwa na wasiwasi penye hiyo madawa iko, umeiharibu nguvu. Umeiharibu nguvu kwa imani. So kitu simple, watu wanaogopa. Hiyo uoga inapea shetani nguvu. Watu wawache uoga, wachanuke kupiga vita vya kiroho. Hii vitu una deal nayo haraka haraka, naweza fanya ukombozi na 5 minutes na nikae kama niko sawa. Ama nini Mama Jimmy? Mama Jimmy saa zingine anaweza kuwa amekufa moyo, ama hata mimi. Naambia Mama Jimmy, kuja uniombe 5 minutes peke yake, nimetubu, nimeombewa na niko sawa. Na unaishi bila hiyo maneno. So kweli watu, hii vitu inaweza wasaidia. Na tena ndio nimesema vitu vingine kama hii maombi hatujaipata yote ndani ya Biblia, but nimesikia nikitaja vifungu vya Biblia. Biblia inatia nguvu kwa venye nasema. But ingine tumepata kwa uzoefu wetu na kweli imetusaidia, imekuwa ushuhuda kubwa sana kwa maisha yetu. So kusonga mbele, nimeharibu mambo yote ya laana. So nakuja kudeal na mapepo sasa moja kwa moja. Na katika nguvu za giza, ati kuna ufalme ya giza ambayo tuseme wako kwa kukushambulia. So huwa tunaita tu pepo aliye na mamlaka kuu ama roho aliye na mamlaka kuu kwa kunisumbua pamoja na ufalme zake zote, kwa sababu saa zingine ni mapepo hata tatu ama ngapi wanakushambulia, huwezi jua ni wangapi. So wewe unaweza taja tu yule mwenye ako na mamlaka kuu, ama kama umejua jina, tuseme nimekuwa tu na hasira, hasira, hasira mingi, hasira, najua tu pengine yule mkubwa ni hasira. Kama nimekuwa na kukufa moyo, pengine itakuwa ni roho ya kushindwa. Unaona, so nataja tu yule roho wa kushindwa mwenye ananisumbua kuja mbele. Haya, hivyo hivyo.
But kama hujaijua, unaweza fanya tu ile kama blind deliverance na unaitisha tu yule aliye na mamlaka kuu kwa kunisumbua kuja mbele. Haya, kwa nini uite zikuje mbele na kwa nini uzifunge? Nataka nijibu haya maswali kabla nionyeshe mfano ya kuomba. Mapepo, ulimwengu wa kiroho si kama ulimwengu yenye tunaiona na macho. Tumaifukuza pepo kwa mama ama nafikiri ilikuwa mama, si ndio? Na msichana yake ambaye alikuwa ako Nairobi, yani kilomita sijui 300 400 mbali. Wakati tu tulikemea, wakati walikemea pepo kwa huyu mama, wakatoa hiyo pepo kwa huyu mama, wakajaribu kushughulikia msichana yake mwenye alikuwa Nairobi alianguka chini akazimia. Ikakuwa tu mfano, yani kuonyesha pepo wanashambulia watu wengi, hata si mtu mmoja. So ni kama pepo hiyo moja tu yenye ilikuwa inashambulia mama ilikuwa inashambulia pia mtoto. Mapepo inaweza guza watu wengi kwa mara moja. Aha. Haya, sawa, enda muone mtoto wako leo. Unajua tukichukua video tunaweka video za kujifunza. Sasa wana watch juu ya aquarium, juu ya samaki. Funga mlango juu ya samaki. So mapepo katika ulimwengu wa kiroho wanaweza kuwa wanashambulia watu hata watano ama watu wangapi mara moja. Wananiattack mimi, wanaattack mtu mwingine mwenye ako Tanzania, wanaattack mwingine ya Australia kwa mara moja. Na tena hiyo pepo pengine tuseme kama ni pepo ya hasira, si ndio? Pengine kwangu imeniguza kidogo, na pengine kwa mwingine inaishi ndani mwake, na huyu mtu tuseme hata pengine ni muuaji. Unaona? So unaitisha hiyo pepo ikuje penye wewe uko na unaifunga. Ni kama kufunga, unafunga kwa manyororo. So kwa nini ufunge? Kwa sababu angalia venye mapepo saa zingine anashika uwezo wa mwili wa mtu na anaanza kumtupa chini. Hatutaki hiyo stupid. Tunataka pepo iende kwa unyenyekevu na itupwe ndani ya shimo. Hatutaki mchezo. Tena hatutaki kuaibisha huyu mtu. So tuseme kama kuna kitu imenisumbua, si ndio? Naweza omba hivi. Baada ya kuomba hizo zingine, kuondoa laana, kila kitu. Katika jina la Yesu Kristo, roho aliye na mamlaka kuu kwa kunisumbua, ninakufunga katika jina la Yesu na kuamrisha kuja mbele pamoja na ufalme zako zote, na wafunga kuwa kitu kimoja katika jina la Yesu, na nawaamrisha toka na mwende ndani ya shimo, toka mwende ndani ya shimo katika jina la Yesu Kristo. Hivyo nimemalizana na hiyo pepo mara moja. So nimeamrisha roho aliye na mamlaka kuu, hata kama sijui ni gani inanitafuta, mwenye ako na mamlaka kuu akuje mbele, afungwe pamoja na wenzake zote, yani falme zake zote, na naitupa ndani ya shimo. Kwa nini tunatupa ndani ya shimo? Hiyo ndio mahali penye inastahili kuzifukuza. Tena hatusemi kwa shimo, tunasema ndani ya shimo, kwa sababu ati mapepo ni wajanja. Unaweza waambia enda kwa shimo katika jina la Yesu, na anaenda anaangalia na anarudi. Tumepata hiyo shida sana. Saa zingine unafukuza pepo tena inarudi tu kusumbua huyu mtu. So tulipata inastahili kutupa ndani ya shimo. So na hiyo ndo penye inastahili kuzifukuza. Haya, unaona hata Yesu wakati alifukuza pepo zikaenda kwa nguruwe, hakuzifukuza ziende aidha kwa shimo ama wapi. Alituma zikaomba ruhusa ziende kwa nguruwe na hakuzitupa. Na hizo mapepo zingine pengine zingali ziko mpaka leo. So inafaa tuifukuza, yani huwa sisi tunafukuza iende ndani ya shimo, isiendelee kusumbua watu wengine. Okay, sawa sawa. Mama Chimi, bado tunang'ang'ana tu, vitu ni vingi. Baada ya hapo tunaharibu kazi zake na vitu zake zote. So kwa nini tunafanya hivyo? Saa zingine kama pepo ya kushindwa imeniattack, si ndio? Pengine imeleta hadi magonjwa ya kimwili ama madhara fulani kwa mwili yangu, si ndio? Kama ugonjwa ama kusikia sina nguvu ama nini. So tunaomba hiyo kazi zake zote ziondolewe. Tunaomba pia mlango ifungwe. Penye nilitaja sisi wenyewe tunafungua mlango kwa shetani, ni ukweli. Wewe unaweza kuwa tuseme kama nyumba, si ndio? Wakati uko sawa hujatenda dhambi, mlango imefungwa.
Na pengine mapepo ziko nje zinangoja kuingia. Wakati unatenda dhambi, umefungua mlango, pepo inaingia ndani. Unaona? So na hiyo mlango inabaki wazi. Wakati utatubu ndio utatubu, lakini wakati utakemea mapepo huwa tunaomba sasa kufunga hiyo mlango baada ya kufukuza pepo. So tuseme kama nimemaliza hivyo, nimefukuza mapepo, naomba Baba, naomba ukaweze kufunga milango zangu kwa mapepo, na naomba ukaweze kuchoma maagizo yote. Na kwanza kuna step nafikiri si kuomba. Wakati tunafukuza mapepo iende ndani ya shimo, huwa tunaomba hiyo kazi na madhara na maagizo yote. So nitarudia hiyo step muone, lakini baada ya yote kueleza tu maneno maneno mingi, nitawaonyesha tu kwa ufupi jinsi ya kuomba tu mara moja. Roho aliye na mamlaka kuu ambaye ananisumbua na kufunga na kuamurisha kuja mbele na kazi zako zote, nguvu zako zote na ufalme zako zote na maagizo yako yote, na wafunga kuwa kitu kimoja na waamurisha toka mwende ndani ya shimo katika jina la Yesu Kristo. So huwa naombanga hivyo nikisanya kazi zake, madhara zake. Hiyo inaweza kuwa magonjwa, mawazo mabaya, nini yoyote ambayo imeniathiri nayo isanywe pamoja tena na maagizo. So baadaye tunaomba Mungu achome. Hiyo ni step ingine. Baba Mungu, naomba funga milango zangu kwa mapepo, naomba choma maagizo ya mapepo, na naomba unijaze na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo naomba. So hapo tunaomba Mungu aendelee kukamilisha hizo kazi. Kufunga milango kwa mapepo ni simbo hivyo. Kama mlango ilifunguliwa ulipotenda dhambi ama nini, tunaomba Mungu afunge hiyo mlango. Simbo, pepo ingine isipate nafasi kuingia. Haya, kuchoma maagizo, hiyo maagizo tuseme ni kama barua katika ulimwengu wa kiroho ambayo pepo imetumwa kwako. Pengine ni mfano tu ya hiyo laana ya uchawi. Pengine wakati mtu anaenda kutoa sadaka kwa mganga ati kuharibu maisha ya mtu, si ndio? Pengine wanafanya paka agano, wanachinja ng'ombe, wanamwaga damu kuunda agano na shetani juu yako kuharibu maisha yako, si ndio? So pengine kuna maagizo fulani imeandikwa katika ulimwengu wa kiroho, sumbua mtu fulani. Unaona? Wakati unafukuza hiyo pepo, hiyo maagizo ingali iko, so ngine inakufuata. Ukiang'ang'ana na hiyo iende, ngine inakufuata juu yote bado inafuata maagizo zingali ziko zinatuma kwako. So tunaomba Mungu, naomba choma maagizo yote ya mapepo kwa maisha yangu kwa jina la Yesu. Funga mlango, naomba kwa jina la Yesu. Alafu tunaomba kama wewe ni Mkristo, naomba Baba ukaweze kunijaza na Roho Mtakatifu, nifanye upya mawazo, yani mawazo yangu yote ya ile ya shetani, yani iondolewe, mawazo ya Mungu iwe katika akili yangu. Hivyo yani kufanya upya mawazo kwa jina la Yesu. Hivyo so hiyo ndio process ya ukombozi. Nimeeleza sana kiundani, but nitaonyesha baadaye kwa ufupi tu mara moja venye ni simple. Pia kitu ngine, onyo ngine, huwa sana hatuombei watu ambayo sio Wakristo. Kwa nini? Kuna mfano kwa Biblia ambayo mtu alitolewa pepo, ni mfano yenye Yesu alitoa. Wakatoa pepo kwa mtu fulani, hiyo pepo ikaenda ikasurura mahali penye haina maji, ikaamua wacha nifanye nini, nirudi kwa nyumba yangu penye nilikuwa. Ikapata hiyo nyumba imeng'ara, kila kitu iko sawa, na hiyo pepo ikasema bas, kitu cha kufanya wacha nichukue pepo saba chafu hata kuniliko. Na ati hali ya hiyo nyumba ikakuwa mbaya baadaye kuliko venye ilikuwa mwanzo. So upate mlevi, pengine ni mlevi kidogo na ni si Mkristo, hataki mambo ya Mungu maishani mwake, na wewe unaenda unamwombea ukombozi, unafukuza hiyo pepo, lakini si Mkristo. Kumbuka hako kwa nini? Ufalme wa Mungu. Kama mtu hayuko kwa ufalme wa Mungu, utaondoa aje shetani na mapepo ndani mwake, na yeye bado ni mali ya shetani? Unaona, ni kama unajaribu kufukuza mwenye shamba na mwenye shamba anaruhusa kwa shamba yake, haiwezekani. Wewe utatimuliwa. Kama unajaribu si ndio? Ukijaribu kufukuza mwenye shamba, si ataenda kotini alafu wewe utapata maneno. Haya. So pengine alikuwa mlevi tu kiasi kiasi, unafukuza mapepo, hajatubu, hajaingia kwa ufalme wa Mungu, baadaye anakuwa sasa mlevi chakari, juu pengine mapepo zinamshambulia tena excess kuliko venye ilikuwa mwanzo. So huwa inastahili sana sana kuombea tu Wakristo. Saa zingine pengine kuna cases fulani yenye nafaa kuombea mtu tu, hata kama ni pengine haujajua kama ni Mkristo ama nini, unahitaji tu kusaidia mtu kabisa, lakini ni kuchunga. Huwa tunaombea Wakristo, watu wenye ni mali ya Mungu, watu katika ufalme wa Mungu. Basi nafikiri nimemaliza kueleza, so nitaomba kwa ufupi. Mama Jimmy, niombe kwa ufupi hiyo mfano haraka haraka, tete tete tete, si ndio? Waone venye huwa tunaomba. So wacha niombe.
Baba Mungu, nakuja mbele zako, naomba ukaweze kusaidia siku ya leo hii ukombozi kwa sawa. Naomba ukaweze kusaidia kufunga mtu mwenye nguvu juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninafunga mtu mwenye nguvu juu yangu. Katika jina la Yesu ninaharibu kila aina ya laana juu yangu, laana zote za ukoo, laana za uchawi, laana za mdomo, kila laana ambayo imenifuata na kunishika maishani mwangu ninaziondoa, ninazichoma, ninaziharibu, ninazibomoa zote katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo naomba Baba ukaweze kutuma malaika zako kama kuna madawa yoyote ambaye inahusishwa na laana juu yangu, naomba ukaweze kutuma malaika na kuziharibu, kuchoma hizo madawa zote katika jina la Yesu Kristo, ili ziweze kumaliziwa nguvu zote, isiwe na nguvu yote tena katika jina la Yesu Kristo. Alafu nikuje sasa kwa kukemea pepo katika jina la Yesu Kristo. Roho aliye na mamlaka kuu kwa kunisumbua, ninakufunga na kuamrisha kuja mbele na kazi zako zote, madhara zako zote, maagizo yote pamoja na ufalme zako zote. Na wasanya kuwa kitu kimoja, na wafunga katika jina la Yesu, na waamurisha toka, toka sasa hivi muende ndani ya shimo katika jina la Yesu Kristo. Haya, alafu sasa Baba, naomba ukaweze kufunga milango zangu kwa mapepo, ukaweze kuchoma maagizo yote mapepo. Naomba uweze kunijaza na Roho Mtakatifu kunisaidia kunifanyia upya mawazo kwa jina la Yesu naomba, amen. Hivyo na ndio unaweza ongeza ongeza maneno hapo zikuwe nyingi kidogo, lakini kwa ufupi hiyo ndio the basics, hiyo ndio vitu muhimu katika mambo ya ukombozi, kwa vita vya kiroho, ile ya kukemea vita, vitu vya kawaida ambayo huwa inashambulia watu. So saa zingine unaweza omba hiyo ukombozi mara mingi. Tuseme kama mtu anajua ako na hasira, anajua ako na tamaa, anajua ako tuseme na kukufa moyo ama uoga, roho ya kushindwa, unaweza omba mara moja moja kwa kila kitu. Unaona, unaomba ukombozi mara moja kwa hasira, unarudia tena mara moja kwa uoga, mpaka venye mtu atafeel ako sawa. Mama Jimmy, sioni kama nitaingia kwa jeraha la moyo leo, uponyaji wa moyo. Kuna kitu ngine ya nguvu zaidi, na naomba mcomment hapa chini kama mnahitaji hiyo mafundisho. Kuna uponyaji wa moyo. Watu wengi wanatembea na mzigo kubwa ya ajabu, kubwa ya ajabu, wanalemewa. Ni sasa unapoamuka kila siku umebeba tu umebeba bagi kwa mgongo ambayo imejaa mawe na matofali, umebeba hiyo mzigo kila siku, haujawahi kufunguliwa. Juu watu wanakufanyia vitu mbaya, haujafunguliwa. So kama unahitaji mafundisho zaidi kuhusu uponyaji wa moyo, naomba mcomment hapa chini. Leo wacha ikuwe sana kuhusu hii mambo ya vita vya kiroho na mambo ambayo inahusishwa kwa hiyo. Mama Jimmy, unayo la kumalizia, ushuhuda, himizo?
Hapana.
Hata himizo tu.
Himizo. Himizo ni watu wamfuate tu Yesu. Saa zingine unajua vitu ingine inafuatana na vile mtu anakaa. Unajua watu siku hizi wengi wanasema ati Wakristo, Wakristo. Ukristo si rahisi. Kristo si rahisi. Saa zingine hata inafuatana na imani yako ndio inaweza fanya ufanye kitu, uponye watu, ufanye nini. Juu unajua watu unaweza kuwa Wakristo unafanya. So unajua tena hii vitu ya kusema ati mbwe watu wanaruka ruka, wanaanguka, wanafanya nini. Hii kitu inakuja inazoea. Juu mtu amezoea tu vile leo nitaanguka, nitaenda nitoe mapepo. Sasa ikienda kanisa kila siku akiattend inakuanga tu hivi. Hivyo yani amezoea tu ni drama ako nayo.
Ndio hiyo.
Na sasa hiyo drama usipoomba na ikemee itoke, umaanishe style inafaa iwezi toka. Wewe utazoea tu huyo anaangukanga tu akitoa. Kesho akikuja alikuwa na uchawi huko, kesho akikuja hivyo hivyo. So utamwombeanga tu akisema.
Na hakuna siku anafunguliwa akuwe sawa, si ndio?
Na hakuna siku atawachiliwa akuwe uhuru.
Anaendelea tu hivyo.
Sasa amezoea, utapata tu miaka amezoea tu kujitupanga tu chini kufanya nini. Hajawahi okolewa, hajawahi kombolewa, hajawahi saidiwa. Ni hivyo tu amezoea kila siku ni drama. Kila siku lazima nitafanya nini? Nitaanguka, nitapiringika, nitafanya nini? Na hakuna kitu isaidii. Hata unajua mimi naye nilijuanga tu ni hivyo. Alafu kitu ingine maombi. Maombi mimi nilikuwa lazima saa zingine nafika mahali lazima ati maombi ushout ufanye nini? Pata mtu analia anafanya nini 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 ndio atufanye nini usikiliwe.
Ati Mungu asikie ama?
Lakini mimi niligundua saa zingine unaweza pata niko tu chini kimoyo, hata naosha tu vyombo yangu. Na unapata tu kwa roho nasema tu yani sitoi sauti, lakini kwa roho nafikiria tu yani Ila mawazo, juu najua Mungu anakuona mpaka ndani kabisa.
Mm.
Anajua mawazo yako na anajua yenye unafikiria na anajua kila kitu. Mwanadamu hawezi jua. Mimi naweza kuwa hapa ndani hata saa zingine unapata umekufa tu moyo, mtu ajue yenye inaendelea huko nje ni labda Baba Jimmy atajua, watu wengine hawakujui. Ukifika kwa watu unacheka, una smile, uko sawa, lakini roho mtu hakujui. Sasa ni Mungu ndiye anajua tu mioyo yetu. Hata ukisema tu kwa roho, Mungu nisaidie, hujatoa sauti, hujaongea maneno, hujatoka kwa moyo, nataka Mungu niwache, nataka Mungu niongoze. Yaani ile tu unaosha vyombo ama unafanya nini, unawaza na uko unaomba.
Mm.
Mungu baada anakusikia tu.
Mm. Mm.
Juu Mungu unajua Mungu ako na sisi kila siku mchana na jioni.
Mm.
Juu ukimwamini kwa haki na kweli kila kitu inatendeka.
Mm.
Sasa hiyo tu ndio mimi nitaambia watu, kwa sababu hata unaweza kuwa saa zingine unataka umeenda mahali, sema Mungu nibariki, nisaidie. Labda umetaka kuenda kwa line, umeenda kushika ID, ama umeenda kazi mahali fulani, unatafuta kazi, umeenda kupata hiyo kazi.
Mm.
Unafika kwa hiyo kazi utakuwa umedunga line.
Mm.
Na hiyo line labda umepanga line na hiyo line hutaki watu wasikie ukiomba ama ukifanya nini. Sasa kwa roho yako uko tu mawazo, Mungu ni mimi na wewe. Yaani hiyo mawazo yako na roho, unajua Mungu wako anatumikia ndani mwako. Hiyo mawazo tu na roho unaongea tu na Mungu peke yako kimoyo moyo tu. Na Mungu anakusikia na kutendea. Sio lazima unaanza kupiga hapo kelele unafanya.
Mm.
Mungu ako na sisi kila wakati na anasimama na sisi.
Mm.
Na hawezi kutuacha. Hiyo tu ndio yangu.
Hiyo ndio yako. Ni himizo mzuri. Unajua mimi napenda sana Mama Jimmy. Mama Jimmy na mimi tulipatana watu wazuri. Juu sasa unajua hii maisha ya Ukristo inastahili kila mtu akuwe na nguvu. Kwa ndoa. Venye amesema maombi muhimu. Hata yeye anaweza kuwa ako chini, pengine hata mimi siwezi jua, lakini yeye anaomba na anakuwa sawa. Mimi saa zingine niko chini hata yeye hajui, lakini mimi naye najaribu naomba na kuwa sawa. Na saa zingine ikitulemea, mimi naweza enda kwa Mama Jimmy ama hata Mama Jimmy anakuja kwangu. Mara mingi tu inakuanga hivi.
Leo siko sawa. Baba Jimmy, leo siko sawa.
Nasema tu.
Nataka uniombee.
Hata Mama Jimmy anakujanga anasema, saa zingine hata hujui ni nini. Saa zingine uoga inakushika hata si ati kitu yoyote imekosekana. Nini kitu yoyote imefanyika ama nini Mama Jimmy. Saa zingine hata mimi naweza shtuka tu yani, niko na uoga leo ya nini? Wasiwasi ya nini?
Na kitu ya maana watu msiwahi jidharau.
Mm.
Mimi hata nikioleka nikiona watu wanaomba nini, nikiona Baba Jimmy nakuwa mimi nakuwa yani wanaomba nini nini, mimi nakuwa tu yani nilikuwa najidharau tu. Naona tu mimi siwezi kitu yoyote, siwezi ombea mtu apone, siwezi fanya kitu yoyote.
Mm.
Lakini kumbe inafaa ujisalimishe kabisa kwa Mungu. Kama unajisalimisha na uamini tu, ni kama imani, imani ndio kitu ya maana.
Mm. Mm. Kuwa na imani. Mm. Sana.
Juu ni ile tena umejidharau uwezi. Na kumbe wewe ni mtu tu wa Mungu, wewe Mungu amekuumba, amekuweka hapo wewe mwenyewe sasa ufanye nini?
Mm. Ndio hiyo.
Ujiamulie na usimame na yeye na atakutendea kila kitu kwa imani.
Mm. Mm.
Imani, imani bila matendo yote imefanya nini?
Mm. Si hata wewe unaombea watu wanapona. Simaendanga ukiombea watu wanapona.
Tumetembeanga hata Kenya nikaanza kujifunza tena kitu yenye sahi. Nakwambia kitu yenye mfanyanga saa zingine natamani Kenya sana ni vile yani umefika mahali mpaka nilikuwa na ile ujasiri naambia Baba nataka kutembea sasa.
Mm.
Tufanye neno huku nje tuni. Sasa ni ile sasa umeamua kweli Mungu anatenda kazi.
Mm.
Yaani ukiona matendo ya Mungu juu sasa hapo imani inaendelea unaenda kujazwa imani.
Mm. Imani inakuwa nyingi.
Inakuwa mingi sasa ile imani, lakini ukiwa na imani naye inafaa kuitumia vizuri kwa sababu unaweza kuwa naye kisasa sasa ujue tu.
Mm. Unajua imani, kuna mfano mwingine ya imani ni kama misuli. Yaani tuseme mtu mwenye hajawahi kuinua gym akienda pengine atainua tu gym kale kadogo, lakini anapoendelea kufanya gym misuli inakuwa kubwa na anaendelea kuinua ile kubwa. So anza na vitu ndogo ndogo kwa imani, kulingana na imani yako kwa maisha yako ya maombi. Anza na vitu ndogo ndogo, ukiona inaendelea kuwa sawa, endelea sasa kwa vitu kubwa na kubwa zaidi. Mtu asisikie ati magonjwa itamtii pengine na mara moja anaenda kung'ang'ana na mtu ako na kansa ama kitu kubwa zaidi, na pengine itamshusha moyo. Kama Mungu amekutuma enda, lakini pia saa zingine ni vizuri kujaribu kuzoea hiyo imani, kuendelea pole pole kufanya mazoezi, imani iendelee kuwa kubwa.
Kuzoea imani. Yeah.
Mm. Sawa, kuna wengine?
Muwe tu na imani. Kila kitu inawezekana kwa Mungu.
Mm. Mm.
Kila sisi wote ni wafuasi wa Yesu. Yesu hakukuja hata wakati alikufa kwa msalaba hakuchagua ati huyu mzuri huyu mubaya. Kwa hii dunia kila mtu, hata Wacha tuangalie mwisho vile tutamaliza.
Mm. Ndio hiyo.
Juu tunaweza fikiria sisi wenye tunasema oh, sisi ni Wakristo, tunafuata Yesu, tunafanya nini, na hujui finishing tutamaliza aje. Sasa kitu ya maana ni kufuata Yesu Kristo na tumwamini na tusijidharau. Tujue Mungu ako na sisi wote, na Mungu anaweza tenda kazi kwa mtu yoyote ambaye ako na imani. Na mtu ambaye anafuata kitu ya maana, bora unafuata Yesu Kristo kwa haki na kweli na unamwamini, hawezi kukuacha. Muamini Mungu, yeye tu ndio kila kitu juu ya maisha yetu, na anaweza kutuongoza tufanye. Hata unajua Mungu anaweza kuambia uende uinue hiyo mlima vile aliambia na
Kwa anasema ukiwa na imani kama mbegu ya haradali, si ndio? Hata unaweza ambia hii mlima amuka, uondoke, ung'oke uende kwa bahari, ama ni utose kwa bahari.
Ng'oke hapo. Ienda hapo. Na unaweza ona miujiza. Hata mtoto mdogo tu Mungu anaweza mpea nini, anakuja anakushika na unapata Mungu anaponya huyo mtu.
Unaweza. But pia hiyo sasa ni inakuja subject ingine. Kuna wengine watakuwa na wanafanya miujiza lakini bado wataambiwa siku ya mwisho, toka mbele yangu sikujui. So lengo ni kukua karibu na Mungu, tusiangalie miujiza, but ndio watu wengi wanaponya.
Kweli.
Hiyo ni ukweli, but kitu ya maana sio kuangalia miujiza. Okay, mwingine asione mimi nafanya miujiza so mimi naenda mbinguni. Hapana. Lazima tuwe karibu na Mungu na tuwe tunazingatia mafundisho.
Na tujikaze sana kwa Mungu tuone tutamaliza aje. Kitu ya maana. Sasa hatujui dunia itaisha siku gani. Tunangoja tu. Tunangoja tuone finishing tutamaliza aje. Bora Mungu atupee nguvu tusiwahi rudi nyuma na tumwamini yeye.
Ndio hiyo.
Hiyo tu peke yake.
Tusonge tu mbele.
Yangu imeisha.
Yako imeisha. Sawa sawa. So tumeshukuru sana. Naomba msubscribe. Bye.
Bye.